Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, pamoja na Mbosso, lakini Tanasha Donna Oketch na Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa kilichotokea ni kwamba tunafahamu Mama Dangote waga ni mtu ambaye anasapoti sana hizi show pamoja na project mbalimbali za mwanae ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na watu wake wote ambao mwanae anafanya nao kazi, kina Mbosso, Lava Lava, kina nani, wote hao waga anawasapoti sana Mama Dangote. Na kila show ambayo Diamond Platnumz bwana amekuwa akienda, Mama Dangote lazima show love, lazima posti kwenye akaunti yake Instagram kuonesha yes, mwanangu yupo kazini, mwanangu yupo katika maokoto, yuko katika harakati za kuhakikisha kwamba mkono unaingia kinywani sisi kama familia yake, unajua zile. Lakini baada tu ya Mama Dangote bwana kuwa hapa juzi bwana kumetokea na tetesi ya kwamba bwana yeye pamoja na Zuchu wamekorofishana. Mama Dangote kwenye hii show ya Mbeya amekuwa ni mzito kwelikweli kuposti, na hapa watu bwana wamekuja mpaka kuanza kumchana Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana, tunafahamu show ambayo sasa hivi inazungumziwa sana ya Mbeya ni show ya Diamond pamoja na Zuchu waliofanya pamoja. Unaona bwana jinsi ambavyo Zuchu alikuwa anacheza, jinsi ambavyo mwanaye aliingia na gorofa na nini, lakini pote kwenye hizo scene yupo na Zuchu. Kwa hiyo sasa mama anaona hapa nikiposti hata kama na mpa moyo au namtakia heri mtoto wangu Diamond Platnumz, lakini sasa yupo mtu ambaye simpendi, Zuchu, najua zile. So watu wanasema kwamba Mama Dangote ameamua kukwepa ile show ya Diamond Platnumz kuiposti, na sasa hivi of course ukipita kwenye akaunti za Instagram huko page mbalimbali za wadaku utakuta show ambayo inaongelewa sana si ya Mbosso, japo inaongelewa pia kwa ubunifu ambao aliingia nao ya kuvaa dela, lakini issue ambayo inazungumziwa sana ni issue ya Diamond na Zuchu, ambapo Mama Dangote kaamua kuikwepa hiyo Diamond na Zuchu, kaamua kumposti Mbosso, ambapo amekuja na kumposti show ya Mbosso alipoingia na dera na kusema kwamba we Sele we hujui, wewe Sele we haujui, akacheka. Anasema Mbosso umetisha kweli kweli, si kwa kupanda na dela stejini jamani, du kweli wewe Selemani wa Kibiti. Yakaja Mbosso akamwambia kwamba mama yake Selemani. Mama Dangote akasema awote umetisha. Yakaja akasema mama kweli una watoto. Yakaja akasema umetisha sana mama, kwa sababu kwamba nakupenda Mama Dangote, kwa sababu kwamba nzuri na dela, nzuri na dela kualiko dada zetu wengine hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu kachukiwa kweli kweli mpaka show ya Diamond Platnumz haipostiwi, naijua hiyo. Akaja akasema kwamba kachukiwa na nani? Hebu tugawane huo ubuyo. Anasema kwamba usije ukanipita bure. Akaja akasema kwamba anatuimbia ujinga, mara machapati, mara hani, mara masukari, katuzalau tu mashabiki zake, ameamua kususwa na familia. Yakaja akasema kwamba you don't want peace, baadaye wanapini comment yako. Yakaja akasema kwamba kwa zalau ndo kuwa zalau ndo nini? Anasema kwamba si wewe uimbe mashabiki tukusikie. Yakaja akasema kwamba amesema wapi kwamba anamchukia Zuchu, mbona alishaongea hilo swala kwenye mashamshamu. Yakaja akasema ndo nashasema sasa, katuzalau kweli kweli. Anasema kwani unataka tuimbe wote? Okay. Yakaja akasema huyu naye kila kitu anamuiga Konde Boy, sigara, dera, yote alishafanya Konde Boy. Yakaja akasema na ndio maana kilichobaki ni kuiga tu. Kuchukua hiki kutoka kwa yule, kuchukua hiki kutoka kwa yule. Kwa sababu kwamba ila huyu Mbosso jamani. Yakaja akasema Mbosso ni dela. Yakaja akasema kwamba ila Sele wachana na bangi. Yanakuchanganya ise, Mbosso kani wajua mno. Yakaja akasema Mama Dangote bwana, Mama Simba, mbona hujamposti mtoto wako? Unaona bwana, watu wanaulizana kwamba Mama Dangote wa nini hujamposti mwanao bwana? Kwa nini hujamposti mwanao? Unaona bwana, lakini mwanae ndio hivyo, mwanae yupo na Zuchu. Kwa hiyo Mama Dangote akiposti nadhani anaona da sasa hapa itakuwaje? Kwa sababu kwamba mwamba analinga na hiyo sera ise imeenda. Na huyo akaja akasema Mbosso hilo dela la Mama Philipo umelitoa wapi ise? Kwa sababu kwamba the crowd was wild. Ubunifu mkubwa sana, naomba dela la Mbosso.
Akaja akasema Selemani wa Kibiti tena mama. Huyu akaja akasema we Sele. Kwa sasa kwamba Sele kauteka mji jamani. Huyu akaja akasema ukute Tanzania ni channel ya vichekesho mbinguni hatujui. Huyu akaja akasema kazi ipo aisee. Kwa sasa kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kwa mahitaji okay. Huyu akaja akasema bonge mibange mama. Huyu akaja akasema kwamba hilo dera mbona kama kaliazima kwa mama Dangote. Huyu akaja akasema bado hajavaa Pampers. Huyu akaja akasema kwamba punyeto ni hatari kwa afya ya mwanaume na wanawake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna kitu kinampa stress mwanamke au mwanaume kama ngozi yenye chunusi, makovu kovu. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba Sele na kijora cha mama Dangote, ubunifu unazidi hadi mnafanya ujinga ise. Kwa sababu kwamba ilikuwa haina haja kuvaa gauni ili uhusika kwa huyo Selemani. Okay, kwamba kulikuwa hakuna haja ya kuvaa gauni kutengeneza uhusika wa Selemani we. Yakaja akasema kwamba imagine hilo goma angelikuwa na ana dansa wake ise. Kwa sababu kwamba Mbosso you never disappoint. Bila kusahau mishisha. Yakaja akasema kwamba dawa pekee ya kukuza. Okay. Yakaja akasema kwamba unasemaje huyo? Anasema kwamba amwenye anapoelekea sio huu, sio utaratibu wetu wa ndegereko. Oh, yakaja akasema kwamba kuna siku hawa wasanii watakuja na mabwana wao na haya bwana, kufanya vitu visivyotakiwa kwenye stage. Imeshafika wakati mtoto wa kiume anavaa dela. Kinachofuata hapo ni nini kama sio kupanda na bwanake? Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.